Nina uhakika wanafunzi wa Yesu hawakuelewa wala hawakumuelewa Yesu. Na nina uhakika hata leo watu wengi waliookoka hawalielewi. Ndio maana nikiuliza, kwa sababu hapa anawaambia inawafaa mimi niondoke ili aje Roho Mtakatifu. Sasa jaribu kupiga picha, wewe na mimi ndio wanafunzi wa Yesu. Tumekaa na Yesu miaka 3. Tumeona miujiza aliyoifanya. Tumeona namna anavyotulinda. Tumeona namna ambavyo tunatembea naye kwa ujasiri wote. Alafu leo Yesu anakuambia, anasema inafaa, ni kwa faida yako mimi niondoke ili aje Roho Mtakatifu ambaye hujawahi kumuona, umjui, na akija aje kwa mwili. Kwa kweli wanafunzi wangeambiwa kuchagua niondoke au nibaki, ninakuhakikishia kila mwanafunzi angechagua Yesu abaki, asiondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo hata kwa watu wengi leo. Kuna watu wana Roho Mtakatifu ndani, lakini anasema natamani na mimi ningekuwa kama Petro pale tunatembea na Yesu hivi. Yaani I wish. Umeshaona watu wanavyo, anatamani angekuwa anamuona Yesu, anakuja sebleni Yesu na nini. Maana yake ni nini? Watu wengi hawaelewi umuhimu wa Roho Mtakatifu. Lakini ukiangalia Yesu anachokiongea hapa, anaonyesha mimi kwenu sio muhimu kama Roho Mtakatifu akija. Maana yake kuna umuhimu wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu ambao wengi hatujaujua. Kwa hiyo tunashindwa kufurahia nafasi yake na hatumpatii nafasi yake inavyotakiwa. Sababu kuna watu wengi wana Roho Mtakatifu, anasema yani kwa hapa nilipofikia natamani Yesu atokee tu hapa nimuone. Na wakati huo ana Mungu ndani yake anaitwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tuliangalie ili andiko kwa undani. Litatusaidia kumuelewa Roho Mtakatifu na kuelewa kwa nini Yesu alisema haya maneno. Yesu anasema kwenye Yohana 16:7, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, maana ninawahakikishia inawafaa ninyi, ni kwa faida yenu mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, lakini mimi nikiondoka ndipo atakuja. Manake mimi kuwepo katika mwili ni kizuizi cha Roho Mtakatifu kuwepo. Ni lazima mimi nitoke ndipo Roho Mtakatifu aje. Amen. Sasa nataka nieleze kwa nini Yesu anaongea hayo maneno. Na kabla sijaeleza hasa kwa nini Yesu anaongea hayo maneno, kuna vitu ambavyo tunapaswa kuvifahamu kuhusiana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo. Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo. Biblia inasema hivi kwenye Warumi 8:9. Namna nyingine Roho Mtakatifu anatambulishwa kwenye maandiko, anaitwa Roho wa Kristo. Warumi 8:9 anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyu si wa kwake. Kwa Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo. Nikimaanisha nini? Roho Mtakatifu alikuja kukava nafasi ya Yesu duniani, kuendeleza kile ambacho Yesu alikifikisha. Alikuja kuikava nafasi ya Yesu duniani na kuendeleza pale au kile ambacho Yesu alikifikisha mahali akiendeleze. Hilo ni jambo muhimu sana la kufahamu. Sasa anasema pia kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 16 mpaka wa 20, anasema hivi, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Ngoja nisome kwenye Biblia. Yohana sura ya 14 mstari wa 16. Maandiko yanasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae na ninyi milele. Ni nani huyo? Ndio Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumuoni wala haumtambui. Kwa ni msaidizi ambaye atafanya ninachokifanya kwa namna nyingine, na hata kuja kama mimi mnavyoniona. Na ndio maana ulimwengu unashindwa kumpokea kwa sababu haumuoni wala haumtambui. Anasema bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Maanake ni mimi kwa mfumo mwingine. Sasa nikieleza utaelewa. Na anasema kwenye mstari unaofuata, mstari wa 19, bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Kwa hiyo unaweza kuona ujio wa Roho Mtakatifu ulichofanya. Anasema mtatambua kwamba mimi niko ndani ya Baba, alafu nanyi mko ndani yangu, nami niko ndani yenu kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu ambacho nataka ukione, au kwa lugha ambayo ni rahisi kabisa, ni kusema kwamba Roho Mtakatifu ni installable version ya Yesu kwa lugha ya kompyuta, au Roho Mtakatifu ni soft copy ya Yesu. Ni Yesu katika mfumo wa soft copy. Na ndio maana nataka nitoe mfano kwa hiki kitabu. Hiki kitabu kwa mfano, unakiona hiki kitabu ni kikubwa, kina peji 400. Kama mtu anasoma kwa haraka anaweza akatumia mwezi mmoja kukisoma hiki kitabu. Kwa hiyo ili hiki kitabu kiwafikie hapa, labda tuko watu 100, kinahitaji nimpe mtu wa kwanza akisome mwezi mmoja, alafu baada ya mwezi ampe mtu wa pili, mwezi wa tatu mtu wa tatu, mwezi wa nne mtu wa nne, mwezi wa tano, miezi kwa mwaka mmoja kitakuwa kimefikia watu 12. Kwa miaka miwili watu 24. Si ndio? Kwa miaka mitatu, miaka mitano kitakuwa kimefikia watu 60. Kwa hiyo ili kifikie watu 100 tulioko hapa, karibu miaka 10, si ndio? Sasa jaribu kufikiri kuna watu 1000 wanatakiwa wafikie kitabu. Kitahitaji miaka mingapi? 100. Kuna watu 10,000 wanatakiwa wafikiwe na hiki kitabu. Kitahitaji miaka mingapi? Isiyo na hesabu. Sasa hiki kitabu ni mfano wa Yesu katika mwili. Yesu katika mwili angeendelea kuwepo duniani, mimi nakwambia kuna wengine tungeondoka duniani hatujawahi kumuona. Lini angetembelea VHCC Yesu? Manake kila mtu angekuwa anamtaka yeye ndio atembelee. Kwa unaweza ukaona namna ambavyo huduma ingekuwa ngumu, injili ingekuwa ngumu. Sasa hiki kitabu hiki unachokiona kina mfumo wake mwingine unaitwa soft copy. Soft copy ni kitabu hiki hiki. Wale ambao nimewatumia vitabu vya soft copy free wanaweza kuelewa. Ni kitabu hiki hiki lakini kimo kwenye mfumo mwingine. Ili huo mfumo uweze kuupata, kwa sisi hapa watu 100, ili tupate hiki kitabu kwa mfumo mwingine, tunachohitaji ni kuwa na kifaa ambacho kinaweza kupokea mfumo huo na kuwa na email na internet au kitu cha aina hiyo, kuwa na address ambayo inaweza kupokea watu 100. Tukiwa na hicho kifaa na hiyo address, hiki kitabu wote ninaweza nikawatumia ndani ya dakika moja, wote 100 mkakipata. Kwa hiyo kwenye mfumo wa soft copy na nakala laini, kitabu hiki kinaweza kusomwa na watu 100 ndani ya siku hii, ndani ya wiki, mwezi huu mmoja.
Hata wakiwa watu 1000 kwenye mfumo wa nakala laini, wakiwa na kifaa, wote wanaweza kukipata na kukisoma ndani ya mwezi mmoja. Hata wakiwa watu milioni 1, wakiwa na nakala laini, wakiwa na vifaa, wote ninaweza nikawatumia ndani ya muda mfupi, na wote wanaweza kukipata na kukisoma ndani ya mwezi mmoja. Ninaeleweka vizuri? Sasa ndivyo ulivyo na utendaji wa Roho Mtakatifu. Yesu alichokuja kufanya duniani, alikuja kutununulia vifaa vya kusomea nakala laini. Alipomaliza manunuzi, anatakiwa aondoke ili nakala laini yake ije. Na ndio maana unaona Yesu anaondoka, amefikia watu wengi, lakini waliookoka ni 500 waliowekwa kwenye hesabu. Na wakati Yesu ameondoka, anawaambia ngojeni ahadi ya Roho Mtakatifu. Wengine pia wakapukutika, wakabaki 120. Siku Roho Mtakatifu amekuja, watu 3,000, wanaume 3,000 kwa mara moja wakaokoka. Na ndani ya muda mfupi kanisa likawa na matokeo ambayo Yesu hakuyafanya ndani ya miaka 3. Na hiyo ndio maana ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini naeleweka vizuri. Kwa hiyo kuna namna Yesu asingeweza kuifanya hii kazi kwa namna ambayo ilikuwa inatakiwa, kwa sababu ambazo pia nitazisema huku mbele. Sasa kwa nini Yesu anasema yawafaa ninyi mimi niondoke? Kwa nini Yesu anasema ili aje huyo Roho Mtakatifu? Kwa nini Yesu anasema yawafaa ninyi mimi niondoke? Kwa sababu hii kauli ni nzito sana ambayo inatakiwa ijibiwe, na ikieleweka hii, watu hawatampa umuhimu pungufu Roho Mtakatifu, kwa sababu watu wengi tunampatia umuhimu pungufu Roho Mtakatifu. Na nitaijibu hii, hilo lilikuwa ni kama jibu la jumla, lakini nitaijibu hii kwa kujibu maswali mawili. Swali la kwanza, kwa nini Yesu alikuja duniani kabla ya Roho Mtakatifu? Kwa sababu kama kweli kama inafaa aondoke ili aje Roho Mtakatifu, kwa nini aje kwanza? Si angeleta tu Roho Mtakatifu moja kwa moja? Kwa nini aje yeye kwanza? Na jibu la pili nitajibu, kwa Yesu alikuja duniani kufanya nini? Haya majibu mawili yatakuwa yametoa jibu la kwa nini Yesu anasema yafaa yeye aondoke ili aje Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Yesu alikuja duniani kabla ya Roho Mtakatifu? Kwa nini Yesu alikuja duniani kabla ya Roho Mtakatifu? Jibu la jumla ni ili kumtengenezea mazingira Roho Mtakatifu. Ni ili kumwandalia mazingira Roho Mtakatifu. Yesu alikuja duniani kabla ya Roho Mtakatifu ili kumwandalia mazingira. Kwa lugha ya mfano niliyouweka, Yesu alikuja duniani kabla ya Roho Mtakatifu ili kununua vifaa vya soft copy ili kila mtu aweze kumpokea Roho Mtakatifu, ili kumtengenezea mazingira. Na kwa nini nasema hivyo? Anguko la wanadamu, la Adamu, dunia nzima ilianguka kupitia lile anguko. Yaani Adamu alipotenda dhambi, alipoanguka, kila mmoja alianguka, kwa sababu Adamu alianguka kabla ya uzao. Kwa hiyo uzao wake wote ulitokea baada ya anguko, sio kabla ya anguko. Kwa maana yake wote waliokuja baada, wote walikuja na athari ya anguko. Maandiko yanasema kwenye Warumi sura ya 3 mstari wa 23, anasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni dhambi ipi inayoongelewa? Ni dhambi inayotokana na dhambi aliyofanya Adamu. Maana yake wote wamezaliwa kwenye dhambi na wote wamezaliwa wakiwa wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Mfano mzuri ni kama vile kuna wazazi wamefunga ndoa Tanzania, alafu wakachukuliwa mateka kupelekwa nchi nyingine, alafu wakapewa uraia wa ile nchi na wakaanza kuzaa watoto kwenye ile nchi. Watoto watakuwa ni wa uraia gani?
Uraia wa nchi waliopelekwa na sio wa Tanzania. Naeleweka vizuri? Kwa hiyo ndio mfano rahisi wa kuelewa kile ambacho kilimpata Adamu na kikaathiri kila mmoja ambaye alikuja baada ya Adamu. Kwa hiyo Adamu alipoteza nafasi yake. Alipoteza nafasi yake katika ufalme wa Mungu, na kila aliyezaliwa alizaliwa kwenye nafasi mpya ya Adamu ambayo sio tena kwenye ufalme wa Mungu. Amen. Ili Roho Mtakatifu aje kwa mwanadamu, huyu mwanadamu ilikuwa ni lazima awe upande wa ufalme wa Mungu. Ilikuwa ni lazima awe upande wa ufalme wa Mungu. Ili Roho Mtakatifu ashuke kwa mwanadamu, ilikuwa huyu mwanadamu ni lazima awe wa upande wa Mungu. Na sasa ameshaanguka, amehamishiwa upande mwingine. Amen. Na huyu mwanadamu ambaye ameanguka, amepoteza nafasi yake ya kiroho, ni kiumbe wa rohoni anayeishi mwilini. Na jambo alilolifanya amelifanya katika mwili, japo limeathiri maisha yake ya rohoni. Kwa hiyo kosa na tatizo alilolisababisha lisingeweza kushughulikiwa rohoni. Lilikuwa ni lazima lishughulikiwe mwilini na rohoni. Kwa hiyo lazima awepo mwingine ambaye atakuja kama yule wa kwanza alivyokuja Adamu. Kwa namna ile ile ataprove maisha ambayo yalimshinda Adamu, alafu atalipia lile kosa ambalo alilifanya Adamu, alafu atawanunua hawa ambao alichukuliwa mateka. Na ndio maana Yesu akaja kama mwanadamu na anaitwa Adamu wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na asingeweza kulipa alichofanya Adamu kama angekuja kama Mungu, kwa sababu Adamu hakuwa Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima aje kama mwanadamu. Na Biblia inasema Yesu alivua utukufu, akawacha ule kuwa sawa na Mungu, akavaa wanadamu, akawa sawa na mwanadamu, na anaitwa Adamu wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Adamu alisababisha tatizo la kiroho, lakini lilikuwa limefanyika katika ulimwengu wa mwili, kwa hiyo lisingeweza kutatuliwa rohoni wakati lilianzia huku mwilini. Ndio maana Yesu alilazimika kuja kwenye nchi aliyohamishiwa Adamu, akalipa kile ambacho Adamu alikuwa anadaiwa, sababu Adamu alikuwa anadaiwa mauti kwa sababu ya kosa. Alafu baada ya pale akamkomboa huyu mwanadamu, akamtoa huyu mwanadamu kwenye ufalme wa giza, akamrudisha kwenye ufalme wa nuru. Kwa baada ya kuwa amerudi kwenye ufalme wa nuru, huyu mwanadamu sasa ana qualify, anafuzu kuwa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana maandiko yanasema kwenye Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14, Wakolosai 1:13 na 14, anasema naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha. Moja ya kitu kinatokea mtu anapookoka, mtu ambaye hajampa Yesu maisha, hajaokoka, kwa sababu ya kile ambacho alifanya Adamu, maana yake kilimfanya huyu Adamu ahamishwe na kuwa chini ya ufalme wa giza, na wote wanaozaliwa wamezaliwa chini ya ufalme wa giza. Mtu anapookoka, kitu kinachotokea, anahamishwa na kuletwa kwenye ufalme mwingine ambao unaitwa ufalme wa Mungu au ufalme wa nuru. Amen. Ndio maana Wakolosai 1:3, 13 na 14 anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi zetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuja duniani kufanya nini? Sehemu ya pili ya lile jibu ambalo nataka nilete ni kwa kujibu Yesu alikuja duniani kufanya nini? Kwa sababu kwa nini ule ukombozi usingefanyika tu Yesu akaja akaenda msalabani moja kwa moja alafu akafa, basi ukombozi ukatokea? Kwa nini aliishi duniani miaka 30 na alikuja kufanya nini? Namba moja, alikuja kutuonyesha kiwango cha maisha ambacho Mungu anataka mwanadamu akiishi.
Wakati Mungu anamuumba Adamu duniani, alikuwa ana kiwango cha maisha ambacho anataka huyu mwanadamu aishi. Alikuwa na standard ya maisha Mungu aliyoikusudia. Alikuwa anataka huyu mwanadamu aishi kwa namna fulani huku duniani. Bahati mbaya, Adamu alifeli kutuonyesha Mungu anataka tuishije duniani. Akaanguka dhambini. Kwa hatukuwa na namna ya kujua tunavyopaswa kuishi duniani. Na hiyo ni moja ya sababu kwa nini Yesu alikuja duniani na akaishi kwanza kabla ya kwenda msalabani, ili tupate kiwango cha maisha, kiwango cha usafi na utakatifu, kiwango cha mamlaka, kiwango cha nguvu za Mungu, kiwango cha afya. Kila kitu kwenye maisha, standard yako inapaswa kuwa Yesu, na hata sio mtumishi wa Mungu. Standard yetu inapaswa kuwa Yesu, kwa sababu wakati mwingine hata watu tukiwaweka mbele yetu tutagundua na wenyewe wana matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana Yesu anasema mwanafunzi ampiti mwalimu wake, ila akifuzu atakuwa kama mwalimu. Na lile andiko ambalo tumesoma, kazi ya huduma tano ni kumfanya mtu awe mkamilifu, awe kama Kristo. Kwa hiyo Yesu alikuja kutuonyesha kiwango cha maisha. Kwa hiyo unaweza ukasoma kwenye Luka 6:40 na Waefeso 4:11 hadi 13. Waefeso 4:11 hadi 13. Ule mstari wa 13 anasema hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Maana Yesu aliishi duniani kutuonyesha kiwango cha maisha tunapaswa kuishi duniani. Namba 2, Yesu alikuja duniani kufanya nini? Kuyafunua mapenzi ya Mungu makamilifu kwenye maeneo mbalimbali ya maisha. Kuyafunua mapenzi ya Mungu makamilifu kwenye maeneo mbalimbali ya maisha. Unataka kuyajua mapenzi ya Mungu makamilifu kuhusiana na jambo, angalia maisha ya Yesu kuhusiana na hilo jambo. Yesu alifanya nini kwenye hilo jambo? Unataka kujua mapenzi ya Mungu makamilifu kuhusiana na magonjwa na uponyaji, angalia maisha ya Yesu. Alishughulika vipi na magonjwa na uponyaji? Hiyo ndio standard ya mapenzi ya Mungu makamilifu. Amen. Yesu aliponya alipoombwa kuponya, lakini pia aliponya hata ambapo hawakumuomba kuponya. Aliponya wenye imani, aliponya wasio na imani. Wakati mwingine aliponya bila hata yeye mwenyewe kujua. Kwa maana yake tunapoendelea kukua, haya ndio mapenzi ya Mungu makamilifu kuhusiana na uponyaji. Lakini pia unagundua Yesu hakuwahi kuwa mgonjwa. Yesu alikuwa ana afya kamilifu. Mapenzi ya Mungu makamilifu kwa watu wake ni kukaa mbali na magonjwa. Ndio mapenzi ya Mungu makamilifu. Sasa kuna mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na makamilifu. Tunapoendelea kukua, lazima tutarget kwenye ukamilifu wa mapenzi ya Mungu. Amen. Lakini fuatilia pia kuhusiana na utakatifu na ukamilifu, utagundua mapenzi ya Mungu makamilifu kwa watu wa Mungu. Fuatilia kuhusiana na kifo, utagundua mapenzi ya Mungu makamilifu kwa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hakutolewa uhai wake na yoyote, aliutoa yeye mwenyewe uhai wake. Fuatilia kuhusiana na sheria na torati, utagundua mapenzi ya Mungu makamilifu. Bwana asifiwe sana. Yesu alijitambulisha kama yeye ndio Bwana wa Sabato. Na unaona mara kadhaa wanabishana naye. Kwa mapenzi ya Mungu makamilifu unayaona kupitia maisha ya Yesu aliyoishi duniani. Amen. Ninaeleweka vizuri watu wa Mungu? Ukitaka kujua usahihi wa jambo, jaribu kujiuliza, Yesu angekuwepo angelifanyaje hilo jambo? Huo ndio usahihi wa jambo, na hayo ndio mapenzi ya Mungu makamilifu. Namba 3, Yesu alikuja duniani kufanya nini? Alikuja kulipa deni la dhambi na kuiharibu dhambi kwenye maisha ya kila Mkristo, kila mtu anayempokea. Alikuja kulipa deni la dhambi na kuiharibu dhambi kwenye maisha ya kila mtu atakayekubali kumpokea. Kwa kila mwanadamu alikuwa na deni la dhambi, na Roho Mtakatifu alipaswa kuja na utukufu wote. Kwa hiyo asingeweza kukaa Kwa uhalali kwa huyu mtu. Ndio maana ilibidi Yesu aje ashughulike na hilo deni. Ndio maana maandiko yanasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa Mungu alikuwa akimwangalia mwanadamu kabla ya kazi ya msalaba, alikuwa anamuona ni mtu anayedaiwa, alikuwa anamuona ni mtu ambaye hafai, alikuwa anamuona ni mtu ambaye hawezi kubeba cha kiungu. Baada ya kazi ya msalaba, Mungu akimwangalia mwanadamu amuoni tena kwa namna ile, anamuona chini ya damu ya Yesu, chini ya kazi ya msalaba. Amen. Ndio maana unasoma kwenye Yohana sura ya kwanza 29, anasema mwana-kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Ulimwengu maana yake wanadamu. Lakini pia Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 8, pale mstari wa 8 anasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa Yesu alikuja kuiharibu kazi kwenye maisha, kazi ya dhambi au kuiharibu dhambi kwenye maisha ya mtu. Warumi sura ya 3 mstari wa 23 mpaka wa 26, unaona pia Yesu alikuja kwa ajili ya kuiharibu kazi ya dhambi kwenye maisha ya mwanadamu. Amen. Sasa kitu ambacho tunapaswa kufahamu, Adamu alianguka kwa hiari yake. Pamoja na kwamba alishawishiwa, lakini alianguka kwa hiari yake mwenyewe. Na ndivyo kwa dhambi iliingia na anguko la mwanadamu lilitokea kwa hiari, na ndivyo wokovu unafanyika. Yesu amelipa dhambi zote, ameshatoa msamaha kwa kila mtu atakayempokea, lakini wokovu haufanyiki kwa mtu bila hiari na utayari wa mtu. Kwa dhambi iliingia kwa mwanadamu mwenyewe kwa utashi, na wokovu haufanyi kazi kwa mtu bila utashi wa mtu. Amen. Yesu alikuja duniani kufanya nini? Namba 4, alikuja kulipia magonjwa yetu. Hizi ndio sababu kwa nini Yesu alikuja akaishi kabla ya Roho Mtakatifu. Alikuja kulipia magonjwa yetu yote. Magonjwa yote aliyalipia. Kwenye Isaya sura ya 53 mstari wa 5. Isaya 53 mstari wa 5 anasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Hiyo anashughulika na dhambi. Adhabu ya amani ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sasa angalia lugha anayotumia. Huyu ni Isaya, ni miaka zaidi ya 400 kabla ya Yesu, lakini anamuongelea Yesu na asemi tutapona, anasema tumepona. Anaongea kama kitu kilichokamilika japo bado hakijatokea. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kila uponyaji ambao umekuja, umetokea duniani wa nguvu za Mungu baada ya Adamu kutenda dhambi, ulitokea kwa sababu ya kazi ya msalaba ambayo ilifanyika mbele. Yaani Mungu aliponya agano la kale kwa sababu ya uaminifu wake kwa kile ambacho atafanya baadaye. Kwa alikuwa akitazama kazi ya msalaba mbele, anaponya. Ni kama anaponya on credit, anaponya kwa mkopo. Kwamba anaponya kwa sababu shetani baada ya anguko la dhambi, shetani alikuwa na uhalali kwa afya ya mwanadamu. Magonjwa alipata uhalali. Kwa nini Mungu anawaponya watu kabla ya msalaba? Kwa sababu anawaponya kwa sababu ya uaminifu wake. Ni kama vile una uhakika wa mshahara, alafu unaenda unachukua chakula utalipa mwisho wa mwezi. Malipo ya magonjwa ni kazi ya msalaba, iwe ni kabla ya msalaba au ni baada ya msalaba. Ninaeleweka vizuri? Ndio maana Isaya anaongelea ni kitu kilichokamilika katika ulimwengu wa roho, japo katika mwili kitakuja kutokea mbele. Amen. Na ukiona Petro anaongelea tena kitu kile kile, ndio utaelewa hiki kitu ninachokisema. Petro kwenye Petro wa kwanza 2:24, Petro wa kwanza 2:24 anaeleza, anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa hiyo unaona Isaya anaelezea ni kitu Cha wakati huo tumepona. Petro anaelezea ni kitu kilichotokea tayari. Maana yake kila uponyaji unaotokea sasa sio kitu kinachotokea sasa, ni kitu ambacho kilishamalizika wakati Yesu anapigwa. Kwa wakati Yesu anapigwa, kilichokuwa kinatokea kilikuwa ni uponyaji kwenye maisha yetu. Amen. Ndio maandiko yanasema kwa kupigwa kwake mliponywa. Yesu hakuwahi kuumwa, tunafahamu. Yesu hakuwahi kuumwa, na isingewezekana aumwe kwa asili ya mwili wake, kwa sababu Yesu alikuwa na mwili kama wa kwetu, lakini ni kabla haujaharibiwa na dhambi. Hakuwa na mwili ulioharibiwa na dhambi kama wetu. Alikuwa na mwili kama wa Adamu kabla ya dhambi. Vinginevyo angekuwa na mwili kama wa kwetu ambao umeharibiwa na dhambi, asingeweza kulipia miili yetu. Kwa sababu miili yetu kila aliyezaliwa baada ya Adamu alikuwa yuko corrupted. Naeleweka vizuri watu wa Mungu? Na hii ilifanyikaje? Adamu mwili wake haukutokana na baba. Haukutokana na baba. Ulitokana na neno na Roho Mtakatifu. Mwili wa Adamu haujatokana na mbegu ya mwanaume. Ulitokana na neno na Roho Mtakatifu. Kwa sababu maandiko yanasema Mungu akafinyanga udongo, akapuliza pumzi ya uhai, alafu huyu mtu akawa nafsi hai. Maanake mwili wa Adamu haukuwa na asili ya mwanadamu yeyote, ulikuwa na asili ya Mungu. Amen. Adamu akamkosea Mungu, akaingiza uharibifu kwenye mwili wake. Alafu wakaanza kuzaliwa watu. Wote waliozaliwa walikuwa wanazaliwa na mwili ambao tayari uko corrupted, mwili ambao umeshampa uhalali shetani kuutesa kwa magonjwa. Yesu anakuja alipe kosa la Adamu. Ndio maana ilibidi Mungu afanye Yesu aje kwa mfumo ule ule, kwa sababu Yesu angezaliwa kwa utaratibu wa mwanaume na mwanamke, maana yake angekuwa na mwili ulioharibiwa, mwili ambao uko corrupted. Maana yake asingeweza kulipia miili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu ni zao la nini? Ni zao la Roho Mtakatifu. Biblia inasema Roho atakuja juu yako na neno la Mungu. Yesu ni zao la Roho Mtakatifu na neno la Mungu. Ndio likatengeneza mwili ndani ya tumbo la Mariamu. Yesu akazaliwa na mwili ambao ni kama wa mwanadamu, lakini kabla ya anguko. Kwa hiyo kwa asili ya mwili wake Yesu alikuwa hawezi kuumwa. Kama vile Adamu kwa asili ya mwili wake kabla ya anguko alikuwa hawezi kuwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu Yesu ambaye hawezi kuumwa anatakiwa alipie magonjwa yetu. Alipie magonjwa yetu. Ndio maana kabla ya kwenda msalabani alilazimika apigwe, aumwe kwa lazima, ili baada ya kuumwa kwa lazima, baada ya kupigwa, ndipo sheria itangazwe, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Amen. Maana yake alikuwa anachukua, wakati anapigwa Yesu hakupigwa kwa ajili yake, alipigwa kwa ajili yetu. Kwa kila kipigo cha Yesu kilikuwa kinawasilisha ugonjwa wetu. Baada ya kazi ya msalaba, baada ya kupigwa na kwenda msalabani, ameyachukua. Biblia inasema hakika ameyachukua maovu yetu. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Amen. Ukielewa hii kanuni ya ufalme wa Mungu, unaweza kung'ang'ana na afya na uponyaji, kwa sababu kila afya, kila uponyaji tunahitaji tayari Yesu alikuwa ameshailipia. Amen. Kwa nini Yesu alikuja duniani? Namba 5, na nitaishia hiyo hapo, tutapata muda wa kuomba. Yesu alikuja duniani kununua miili yetu ili Roho Mtakatifu apate mahali pa kukaa. Yesu alikuja duniani kununua miili yetu ili Roho Mtakatifu apate mahali pa kukaa. Yesu alivaa mwili Kwa sababu alikuwa anataka alipie miili. Alivaa mwili kwa sababu alikuwa anataka alipie miili. Kwa mwili wa Yesu ulikuwa ni kwa ajili ya malipo. Aulipie mwili wa mwanadamu ambao kabla ya msalaba shetani alikuwa ana uhalali nao. Alikuwa anaweza kuingia na kufanya makao kwa sababu ulikuwa ni chini ya ufalme wa giza. Waebrania sura ya 10 mstari wa 5. Waebrania sura ya 10 mstari wa 5. Anasema kwa hiyo Yesu ajapo ulimwenguni, hiyo Yesu nimeongezea lakini ndiye anayezungumziwa. Kwa hiyo Yesu ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na matoleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Kwa maana yake mwili wa Yesu uliandaliwa tayari uwe badala ya dhabihu, badala ya matoleo. Anasema sadaka za kuteketezwa na za dhambi hukupendezwa nazo. Maana yake ile miili ya wanyama ambayo ilikuwa inashughulika na dhambi kwa muda mfupi kwa kuzifunika. Anasema ndipo nilivyosema, tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyatende mapenzi yako. Hapo asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili alisimamishe la pili. Katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja. Amen. Kwa Yesu alikuja duniani kupitia mwili wake anunue miili yetu, anunue miili yetu. Ndio maana unasoma pia kwenye alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa na mauti, maombi, dua pamoja na kulia sana na machozi. Na ingawa ni mwana alifanya kuwa mtii kwa mateso yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa kuwa Mungu na kuhani mkuu mfano wa Melkizedeki. Kwa Yesu alikuja duniani kumnunulia Mungu miili yetu, au kumnunulia Roho Mtakatifu miili yetu. Amen. Na unaona pia kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 mpaka wa 20. Wakorinto wa kwanza 6:18 asema ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Hau hamjui ya kuwa mwili wenu ni nyumba ya Roho Mtakatifu, ni hekalu la Roho Mtakatifu, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Amen. Kwa baada ya kuokoka, miili yetu imekuwa mali ya Roho Mtakatifu. Miili yetu imekuwa mali ya Mungu. Ukishampa Yesu maisha, mwili wako sio mali yako tena, unakuwa ni mali ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Roho Mtakatifu anahitaji miili yetu? Nitataja haraka alafu kesho nitaanzia hapo. Kwa nini Roho Mtakatifu anahitaji miili yetu? Namba moja, kwa sababu Roho Mtakatifu hana mahali pa kukaa huku duniani kama akikosa mwili. Kwa nini anahitaji miili yetu? Roho Mtakatifu hana mahali pa kukaa duniani kama akikosa mwili. Ni kanuni ya ulimwengu wa roho kwamba vitu vya rohoni vifanye kazi duniani kupitia mwili. Nje ya mwili vitu vya rohoni haviwezi kufanya kazi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anahitaji miili yetu kwa sababu hana mahali pa kukaa nje ya miili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wote tukigoma tukamkataa Roho Mtakatifu, wote wanadamu wote, atarudi mbinguni, kwa sababu hawezi kaa hewani, lazima akae ndani ya mwili. Amen. Kwa Roho Mtakatifu hana mahali pa kuishi duniani tukimnyima miili yetu. Namba mbili, kwa nini Roho Mtakatifu anahitaji miili yetu? Kwa sababu anataka apitishe nguvu za Mungu kwenye miili yetu. Anataka awahudumie watu kupitia sisi. Kama hana mwili hawezi kuwafikia watu. Ndio maana Yesu alinunua hii miili. Hata mapepo na nguvu za giza wanahitaji miili. Kwa mwili ni wa thamani, ili Mungu aponye, ili Mungu aokoe, ili Mungu afikie watu.
Anahitaji mtu mwenye mwili. Anahitaji mtu mwenye mwili atoke. Ndio maana hakuna mahali utasikia injili inahubiriwa kutokea hewani. Lazima mimi na wewe tutoke na kwenda kuhubiri. Tukikataa sisi, hakuna sauti tu itatoka, mpokee Yesu. Hakuna, lazima mwenye mwili atoke. Sababu Mungu anataka apitishe nguvu zake kupitia sisi. Ni lazima tutoke na miili yetu. Kwa nini Roho Mtakatifu anahitaji miili yetu? Kwa sababu thamani ya miili yetu ni sawa na thamani ya mwili wa Yesu duniani. Na hii ni kweli muhimu sana. Thamani ya miili yetu ni sawa na thamani ya mwili wa Yesu duniani. Kwa sababu gharama ya mwili wa mwanadamu mmoja ili ufae kukaa na Roho Mtakatifu ni malipo ya mwili wa Yesu. Kwa hiyo thamani ya kitu ni sawasawa na malipo unayolipa. Nikikwambia hii simu unaipa thamani kiasi gani, nipe hiyo hela ambayo unaona ni thamani. Kwa hiyo wewe hela utakayonipa ndio thamani ulioipatia hii simu. Kwa mwingine ataangalia atasema hii ni 200,000. Kwa kwake yeye hii simu ni 200,000. Ina thamani ya 200,000 kwake. Mwingine labda anasema 500,000 au mwingine 1,000,000, vyovyote vile. Sasa ninachotaka uone ni nini? Mungu alivyoangalia miili yetu ambayo ilikuwa iko imemilikiwa na adui, akaangalia namna ya kuilipia, akagundua inalipiwa na mwili wa Yesu. Akaja Yesu akafa msalabani ili kulipia mwili wangu. Maana yake baada ya kuwa nimeokoka, thamani ya mwili wangu ni sawa na thamani ya mwili wa Yesu. Ni sawa na thamani ya mwili wa Yesu. Na unagundua kilichotokea sasa baada ya kazi ya Yesu na Yesu kuondoka na Roho Mtakatifu kuja. Unajua shetani alifikiri anammaliza Yesu kwa kumuua, kumbe alikuwa anamduplicate. Yaani pale ndio kulikuwa kunafanyika photocopy ya Yesu. Kwa hiyo shetani sasa hivi anaishi kwa kuchanganyikiwa, kwa sababu wakati ule alikuwa na Yesu mmoja, sasa hivi ana Yesu wengi. Sasa tatizo Yesu wenyewe hawajitambui. Hiyo ndio shida. Kwa sababu kiukweli kabisa lengo la kazi ya msalaba na kuja kwa Roho Mtakatifu ni ili kuzalisha Yesu wengi. Manake kuna Yesu wewe, Yesu wewe, sisi sote tuna thamani ile ile ya Yesu duniani. Lakini tukijitambua tutaanza kuona matokeo yale yale. Ndio maana Yesu anasema yeyote aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi atazifanya. Anasema naam, na kubwa kuliko nilizozifanya mimi. Kwa sisi si wadogo, sisi tunabeba thamani ya Yesu. Kile ambacho Yesu alikuwa anakifanya duniani ni sisi tumekabidhiwa kukifanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa nini Roho Mtakatifu anahitaji miili yetu? Kwa sababu thamani ya mwili wangu na wa kwako ni sawa kabisa na thamani ya mwili wa Yesu. Amen. Lakini pia kwa nini Roho Mtakatifu anahitaji miili yetu? Kwa sababu ukweli ni kwamba hata siku ya mwisho tutahukumiwa kwa yale ambayo tumefanya kwenye miili yetu. Na jambo la mwisho kabisa ambalo tutaishia tuingie kuomba kesho, labda nitaelezea zaidi. Kwa nini Roho Mtakatifu anahitaji miili yetu? Kwa sababu Yesu alinunua miili yetu kwa ajili ya Roho Mtakatifu, na tumefanyika duplicate ya Yesu. Kwa kile ambacho kilikuwa kinafanywa na Yesu mmoja kinaweza kufanywa na sisi mahali kote, na hakuna tena limitation, hakuna tena kizuizi baada ya kuwa tumempa Yesu maisha na kukubali kazi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Amen. Na mimi nimenielewa vizuri. Naomba tupate dakika chache za kumshukuru Mungu. Naomba usimame.